Ladies and gentlemen, welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Raila Amolo Odinga is expected to land in Jomo Kenyatta International Airport tomorrow in the morning. And after landing, he will drive straight to KAMUKUNJI grounds, where he is expected to show or declare the way forward after the whistleblower indicated that he won the elections. Ni jambo ambalo limegojewa kwa hamu na gamu na maelfu na maelfu ya wananchi. And I think this meeting is not likely to attract as many people as it is maybe as Raila is expecting. And I believe if Uhuru Muigai Kenyatta was to grace this meeting, millions and millions of Kenyans would grace the meeting, would grace KAMUKUNJI to listen to Uhuru Muigai Kenyatta. And in fact, the most popular politician in Kenya today is Uhuru Muigai Kenyatta, and not William Samoei Ruto or Raila Amolo Odinga. The second most popular politician today is Raila Amolo Odinga in terms of following, in terms of interest, because the people would like yule mtu ambaye angetaka kusikiliza sana, kumsikia akiongea, yule mtu ambaye anafuatiliwa sana, watu wakisema amefanya nini, amesema nini, amepitia wapi, si mwingine ila ni Uhuru Muigai Kenyatta. So in future, Raila Amolo Odinga should talk to his brother, his younger brother, to grace his meeting for him to have the multitude that he has always been looking for. So in this video, I want us to look at the challenge that Raila Amolo Odinga is likely to encounter in KAMUKUNJI immediately he lands there, kwa sababu kuna vikwazo vingi, kuna vizuizi vingi, kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kutokea pale au zitazuia, zitafanya mkutano huu usihudhuriwe na mamilioni ya watu, usiwe na kadamnasi ya watu au halaiki ya watu au umati mkubwa wa watu ambao watu wamekuwa wakitarajia. The first thing that is likely to affect Raila Amolo Odinga's meeting ni kuzuka kwa ugonjwa hatari wa kisonono. In English we call it gonorrhea. So Nairobi is being faced. Watu wa Nairobi wanakabiliwa na ugonjwa wa kisonono, kisonono ambacho hakisikii dawa, kisonono ambacho ni hatari sana. It is being described by medics and paramedics as super gonorrhea. And this, in my view, is likely to affect many people, kwa sababu watu wataogopa kwenda pale, ingawa ugonjwa huu hausambazwi, haubukizwi kwa njia ya mikutano, kukutana, kusalimiana. The fact is this disease is a threat to Nairobians and people from the surrounding. I think the other county that is affected by gonorrhea is Kiambu. Kwa hivyo utaona ya kwamba watu wengi unaweza wakakaa nyumbani kwa kuhofia, kuogopa kwamba watu ambao wanaweza kuwa pale kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano, ikiwa mtu mikono yake haijaoshwa, haijanawa vizuri, huenda akawa amejishika zile sehemu ambazo hafai kuwa anajishika na kukawa na kusambaza kwa ugonjwa huu. This, whether people like it or not, is going to affect Raila Amolo Odinga. I know some of you may be laughing, but it's a serious issue by the way. Kisonono ni ugonjwa hatari sana ambao unaweza kuwa pale, tofauti kabisa na kaswede, kaswede kwa maana ya syphilis. So this is something that is going to affect the turnout. Jambo lingine ambalo linaweza kuathiri the turnout is the fire that gutted hundreds of businesses in Marigo. Marigo is in Makadara constituency. So this morning watu wengi maelfu ya biashara, vyumba, vibanda vimevamiwa na moto, na moto ambao ulikuwa ukivuruma na kutisha na kuchoma, kuteketeza biashara nyingi is going to affect many people. So many people in Makadara are not likely to turn out kwa sababu ya wengi watakuwa labda wakijaribu kujenga vibanda vyao, they'll be trying to reconstruct their businesses because and I want to kusema pole, natuma pole zangu kwa wale ambao wameathiriwa na moto huu ambao umezuka sehemu hizi, and I think it is going to affect the turnout kwa sababu wengi ambao huwa wanahudhuria, wengi huwa wanatoka sehemu zile. The other factor that is likely to face the turnout, the challenge, is because it will be a working day. Monday is a working day.
And it's a working day, although many people don't have jobs, and that's why you see turnout sometimes ikiwa na watu wengi sana. You realize that the turnout to be affected because there are some people who work, who are employed by various companies, na unajua sasa wengi hawana chakula, wengi hawana kile ambacho hawajui kile ambacho watakula. Kwa hivyo wengi watakuwa wakitafuta vibarua na huenda wakaathiriwa na hii hali ya huu mkutano, huenda wasijitokeze kwa sababu in the final analysis one will require to eat food, one will be required to put something on the table. Because this one, in my view, the problem that are affecting this country, the challenges, the many issues, kwa sababu watu wengi lazima wafanye kazi, watafute vibarua kwa mbinu zozote zile ambazo wanatumia. I don't want to thank many Kenyans because of the way they are resilient. They work very hard to put food on the table. So this one is likely to affect the turnout. If it was on a Sunday, it would be a different thing altogether. The other thing is that Monday is a political market day, especially when we have UDA buying the Jubilee. Unaona kuna wakati ambapo fikiri jana ambapo Rigathi Gachagua alikuwa na mkutano mkubwa na wafuasi wa Jubilee, wabunge wa Jubilee, akina Sabina Chege, Kanini Kega, wengi. So most of them, I think they are bargaining for something, although they did not come out very clearly that they are going to cross over to Kenya Kwanza. I think lisemwalo lipo na kama halipo laja, na pavukapo moshi lazima kutakuwa na moto pale. So this is a political market day, and it is going to affect the turnout, especially of Jubilee. I don't think somebody like Sabina Chege is going to grace this meeting. I don't think somebody like Kanini Kega is going to grace this meeting. So that's why I'm saying there is likely to be some challenges by the fact that Kenyan politicians don't have principles, and they are auctioned, they are bought by somebody, whoever is ready to give them an offer. They have no principles, they have no philosophy. Kuna kitu ambacho wanafuatilia kule ambapo mkate unapakwa mafuta vizuri. The side that the bread is being buttered, that is where they are likely to go. The other thing that is likely to affect this meeting is the indifference of Kenyans now. I think the people are losing the interest in politics of this country. Wengi utaona wakifa moyo, hawana chochote. They are not very much concerned with whatever is taking place because according to them, there is a state of hopelessness in this country. And majority of them believe now no much can be achieved through politics. Majority of them believe that William Samoei Ruto kule kushinda kwake kulifanya wengi watamauke. And that is why you see even in by-elections the turnout is very, very low. And tell me, where did you see a by-election kama zile ambazo zilifanywa just the other day, the turnout is low as 15%? This, in my view, is a state of hopelessness. This, in my view, is political indifference that is hitting the country. The other thing that is likely to affect this is the division in Azimio. All said and done, Azimio is also divided. There are some people, especially some governors, who feel that Baba should not hold this meeting. There are some people who believe that this consultative meeting has been overtaken by events. There are some people who believe that they should be focusing on 2027, which is wrong, and they are not supporting Baba. And what they are doing is that they don't want to support, they don't talk openly, lakini chini chini utaona kwamba wao wakilalamika, wakisema kwamba ni jambo ambalo hawafai kuwa wanashughulikia wakati kama huu. The other thing that is likely to affect the turnout is the weather. In Nairobi, unapata kuna jua kali sana ambalo linawaka. The temperatures are very high, unless maybe the temperature changes. Majority of people would like kwenda kupumzika kwa sababu unajua hata kule kwenda katika ile mikutano, wengi hawana nauli kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu sana. They need to walk, and walking in a sunshine ambapo kuna jua kali ni jambo ambalo, the sunshine is something that usually affect voters turnout, kwa sababu hali ya anga ni muhimu sana katika shughuli zozote zile ambazo zinatokea pale. Again, when you look at William Samoei Ruto, William Samoei Ruto propaganda machine will definitely infiltrate Azimio, na watajaribu kuhakikisha kwamba Watu wengi hawatahudhuria. And if you ask me, I believe Baba needs to plan better. I think ingekuwa jambo bora kama angekuja kwanza atulie kama siku mbili siku tatu, and now they release the dossier, because I believe Martha Karua is one person who is not going to miss the occasion, and Kalonzo Musyoka. This is Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Kindly remember to subscribe to this channel and like this video, and may you have a blessed Sunday.